Yes, bado unaendelea kuifuatilia JAhctive TV. Asante kwa kuwa nasi katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lengo kubwa ni kuhakikisha upitwi na taarifa yoyote ya kimichezo ambayo inajiri kwa siku husika. Sisi tunaisogeza kwako ili kuhakikisha basi tunakata kiu yako ya kimichezo kwa kukusogezea taarifa hizo zenye ukweli na uhakika ndani yake. Lakini kubwa, kama ndo mgeni ama ndo kwa mara ya kwanza kabisa unaiona channel hii ya JAhctive TV katika YouTube yako account, basi hakikisha unagusa neno subscribe ambalo litakupelekea wewe kuwa mwanafamilia wa JAhctive TV na kuwa miongoni mwa wale ambao watapata taarifa zetu zote za kimichezo na burudani ambazo tutakuwa tukiendelea kuziweka hapa katika channel hii. Lakini kama tayari umeshakuwa mwanafamilia wa channel hii, asante kwa kufanya hivi, lakini endelea kushare nasi comment ya kwako na maoni yako kuhusiana na taarifa kadha wa kadha ambazo tutakuwa tukiendelea kuziweka hapa. Usisite pia kushare channel hii na kwa wengine ili waendelee kuona na kusoma taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Utakuwa unaupiga mwingi kweli kweli. Bana, kama tunavyofahamu ni kwamba Young Africans wanaelekea katika mchezo mkubwa wa fainali ambao utapigwa mapema hapo siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni fainali ya kihistoria. Sasa nyota wa klabu ya Young Africans Fiston Kalala Mayele ambaye alisajiliwa na Young Africans na kuja hapa Tanzania kuungana na kikosi hicho, ikiwa ni msimu wake wa pili akiendelea kufanya makubwa kweli kweli ndani ya kikosi hicho. Amefunguka mengi kuelekea katika fainali hiyo, lakini kubwa ni kuwataka wananchi waweze kujitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuwapa sapoti. Lakini kubwa na kingine ambacho amekihitaji ni kwamba ni mchezo wa kwenda kuandika historia, hivyo kama wachezaji wanafurahia kwenda kuandika historia, ila ambacho kinamsikitisha ni kuona nyota kiungo wa klabu hiyo Feisal Salum Abdallah Feitoto kutokuwa miongoni mwa wale ambao watashiriki na kuandika historia na klabu kubwa na historia kubwa ya kwao ya maisha katika mchezo huo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu kabisa Fiston Mayele aliweza kubainisha kwamba miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni wa kwanza kuwapokea klabuni na kuishi naye katika kambi, yani roommate wake katika timu, lakini pia mchezaji ambaye amemfundisha lugha ya Kiswahili kwa ufasaha zaidi alikuwa ni Feisal Salum Feitoto. Lakini hata wakati akija hapa Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya kusajiliwa na Young Africans, Feitoto ndiye alikuwa mchezaji rafiki yake wa karibu mno ambaye aliweza kumfundisha tabia za Tanzania, lakini kumzungusha katika maeneo mbalimbali ili kujionea vile ambavyo mazingira yanakwepo, bila kusahau pia kumfahamisha basi aweze kujua vile vitu ambavyo watu wanakula huku nchini, lakini na mambo mengineyo mengi ambayo amekuwa akifundishwa Fiston na Feisal Salum. Sasa baada ya Feisal kusimama kuitumikia klabu ya Young Africans, tumeona limekuwa ni jambo ambalo lilizua sintofahamu kwa sababu nyota Fiston Mayele anakiri kusimama kwa Feisal katika kikosi cha Young Africans kwake imekuwa ni pigo, kwa sababu amepoteza rafiki ambaye walikuwa wakifarijiana katika nyakati mbalimbali, lakini rafiki ambaye alimpokea katika klabu hiyo, rafiki ambaye alimfundisha mengi kuhusu Tanzania ambayo alikuwa yafahamu, rafiki ambaye alikuwa karibu naye kwa kila kitu, rafiki ambaye hata uwanjani walikuwa pia ni marafiki kwa kutengenezeana nafasi na kuoneshana vile ambavyo mambo mazuri yanakuwepo katika utafutaji wa ushindi. Walisema alikuwa ni mojawapo ya marafiki zake wazuri ambao kimsingi amepoteza ndani ya klabu, licha ya kwamba bado wanaendelea kuwasiliana tu kama wachezaji na kama watu wa kawaida, lakini kwa klabu kwa hivi sasa amekuwa na upweke baada ya kupoteza Feisal kuondoka ndani ya klabu hiyo. Lakini licha ya Feisal kuondoka hapo, Fiston Mayele amebainisha kwamba miongoni mwa wachezaji wengineo ambao ni marafiki zake amekuwa akihusiana nao ni pamoja na Faridi Musa Malik, lakini Kibwana Shomari sambamba na Dickson Job. Amezungumza kwamba ni marafiki ama ni wachezaji wenzie wa karibu sana ambao amekuwa akishirikiana nao kwa hapa Tanzania katika nyanja tofauti tofauti ambazo zinamsaidia yeye kuhakikisha basi anaendelea kuelewa vyema mazingira ya Tanzania na kuishi vile ambavyo Watanzania wanakuwa wakiishi. Kwa hiyo hii ni kauli ya Fiston Mayele juu ya kile ambacho anakizungumza kuelekea mchezo wa Jumapili, lakini sambamba pia na urafiki wake na Feisal, na kwa sasa ni nani ambaye ni rafiki yake mara baada ya Feisal kuondoka katika klabu hiyo ya wananchi.
Kwanza Jumapili itakuwa siku ambayo siku historique ya nchi ya timu. Nadhani tushafanya kazi kubwa sana Na leo tumefikia mwisho. Najua kwenye target ya timu ilikuwa tufike group stage, alafu na tukaangalia quality ya wachezaji ambao tuko nao, timu, bench la ufundi, viongozi, na tukaamini ya kwamba tunaweza kwenda mbali na tumefanikiwa. So kwa bahati ni quality ambayo tuko nayo, ni mazingira ambayo wametengeneza kwenye timu ndio imetufanya tufike sehemu tumefika. Kwa hiyo mimi nawaambia Watanzania, nawaambia washabiki wa Yanga na Watanzania kwa ujumla, Jumapili usibaki nyumbani. Usibaki nyumbani. Nadhani mama kashasema muziko ipo pale pale, mama ana mbambamba. Nadhani ni vitu ambayo vinatupush, vinatupa morali kubwa ya kwenda kucheza ile mchezo. Mchezo wa Jumapili utakuwa mchezo mgumu kwa sababu tunaanzia nyumbani kwetu. Kwa hiyo uwepo wenu uwanjani mashabiki utatupush na utatupa nguvu sana ya kutafuta ule ushindi, kwa sababu tunapasha kushinda nyumbani kwetu bila kuhusu goli na kwenda kumalizia kazi kule kwao. Nadhani kwenye mpira kama unaitwa mchezaji mkubwa ni mechi kama hayo, kama mechi ya Jumapili, kwa sababu ni mechi ambayo kila mtu atakuwa anasubiria aone wachezaji wake nini. Nadhani mechi nyingi nimecheza kwenye group stage ilikuwa mechi ambayo timu mpinzani yani wanatujua, wanikaa video, wanaangalia huyu mchezaji anacheza hivi, kila Aziz Ki anacheza hivi, Mudathir huyu, Mayele anakimbia huku huku, wanakuwa na plan ya kutuzuia. Na sisi tulikuwa najitahidi sana, kwa sababu uwanjani ni lazima uoneshe vitu ambayo wewe kocha amekwambia fanya hivi na wewe unaongezea vyako. Kwa hiyo nadhani final na Waarabu wanakuwa wajanja wajanja sana. Tunategemea kuwa na mchezo mgumu sana Jumapili, kwa sababu watakuja kuzuia, watafanya block yao, na sisi tutajitahidi sana na kupambana na kwenda kutafuta ule ushindi.
Kutokana na alichokizungumza Fiston Kalala Mayele, je, unafikiri pengine upweke wa kumpoteza Feisal kama rafiki yake ndani ya klabu hiyo ama ndani ya timu ya Young Africans pengine unaashiria kwamba atakuwa na atashindwa kuperform vizuri katika timu, ama hali hii unaitazamaje na kupata huku marafiki wapya pengine unatazamaje hali hii? Usisite kutuandikia hapa comment ya kwako, tutaitazama na kuisoma katika taarifa yetu inayofuata. Hii ni JAhctive TV, endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali. Sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.